Taarifa kutoka kwa idara ya polisi inaeleza kuwa boti lilipinduka saa 6 na dakika 20 usiku wa kuamkia leo. Boti lilikuwa na maafisa 8 waliokuwa wakipiga doria katika ziwa Victoria, eneo la Magabo, wadi ya Muhuru, kaunti ya Migori.
What I'm doing now is actually to get facts, get the exact position where the boat capsized, so that we can start our search and recovery.
Miongoni mwa maafisa hao watano wameokolewa.
Currently, they are away in Migori for medical checkup so that we can rule out any other medical issue with them.
Juhudi za kutafuta wenzao zinaendelea.
We are still having 3 people missing, so we still classify them as missing because we don't know the state, and we believe we may find them alive.
Inaarifiwa maafisa wa jeshi la Kenya Navy kutoka Mombasa wanatarajiwa kufika eneo la tukio kushiriki shughuli za uokoaji.
Tulijaribu kung'ang'ana na ile boti ilikuwa imezama, cause ilikuwa inataka nayo kuingia kwenye mawe kuharibika. Tuling'ang'ana usiku huo, tukaiokoa boti, tukaileta nje.
Maafisa waliokuwa kwa boti wakati wa tukio ni Anderson Wendot na Mohamed waliokuwa na bunduki mbili aina ya AK-47. Wengine ni Onesmus Githinji, Eric Ndalo na David Otieno Omolo. Maafisa wa KRA waliokuwepo ni Joseph Uleo Jilo, Clifford Otieno Owino na Omar Omar. Maafisa watatu miongoni mwao hawajulikani waliko na wangali wanatafutwa. Maafisa ambao hawajapatikana ni Anderson Wendot, Onesmus Githinji na Joseph Jilo.
Serikali watusaidie na rescue team, angalau we can save some life in case kitu kama hii imehappen tena.
Bunduki mbili za AK-47 walizokuwa nazo zimepatikana huku juhudi za uokoaji zikiendelea. Franklin Wallah, K24 Wikendi.